Wananchi wa mtaa wa Mkuyu Kata Iganzo jijini Mbeya wamezua taharuki baada ya kuibuka kwa sintofahamu kufuatia mvua kubwa zinazoendelea kunyesha kufukua makaburi na miili ya watu na mabaki kuonekana. Hali hiyo imeelezwa kujenga hofu kiafya kwa baadhi ya wananchi wanaotumia maji ya mfereji huo sambamba na watoto, na kuomba serikali kuboresha miundombinu ya mfereji huo au kuhamisha makaburi. Wakizungumza na Mwananchi Digital katika makaburi hayo, Queen Kalenga amesema wamekuwa wakipata tabu kuona mabaki ya miili ya watu waliozikwa kwa zaidi ya miaka 15.
Tunapata shida, watoto hata kucheza wanashindwa kwa ajili ya makaburi. Jamani, tunaomba msaada, serikali ituangalie. Tunaomba ili korongo nimezidi, alikuwa hivi, saizi nimezidi, maji yanatoka mengi kule juu. Tunaomba msaada, tunaomba msaada, tunaomba. Saizi ndio mvua inaishia, mlisema mwezi wa tano, usipite wa tano. Tunawaomba, kwa mnataka wote tuondoke, mtutafutie sehemu, kama kuna sehemu kwa kuondoka tukajenge. Ehe, ndio hilo ombi letu, hatuna mengine, ndio tunaomba tu mtutengenezee korongo kwamba liwe vizuri.
Tunalia hali ya makaburi, watu wameenda watu sijui wangapi. Tunalia mfereji mtutengenezee mwe, tunalia kote kote huko, yani vita. Walikuja watu wa Mungu wa mwamba, walikuja si mara ngapi? Watu wengi tu wamekuja, wanahakikisha wanakuja, wanaangalia, walisema tutakuja. Kote kote tulimuonyesha mwamba mpaka kule. Si mtusaidiaje, tunalia hali kwenu, maana hapa tutakufa. Wacha wazima walikufa, sasa sisi je, wenye tumebaki? Tunalia hali kwamba mtusaidie watu wa Mungu.
Ni kwamba mara ya kwanza palikuwa kakorongo kadogo tu, lakini baadaye kwa kadiri miaka inavyoenda lile korongo lilikuwa linatanuka taratibu na ikasababisha sasa kusogea mpaka eneo ambao wamezika, yani mpaka eneo la kaburi. Kwa hiyo awali palikuwa pa kawaida, hata unaweza ukaruka tu, lakini kwa sasa hivi huwezi. Pamekuwa korongo kubwa ambalo limesababisha mpaka kufika ambako wamezika watu. Mpaka dakika hii makaburi yaliyo hatarini hayapungui makaburi 7. Yamefika sasa mpaka kwenye makaburi ya Wakristo. Na tulipofanya hivyo kipindi kilichopita, waandishi wa habari walipokuja wakawa wamerusha, baadhi ya watu walianza kuwapigia ndugu zao, "Njooni jamani, nendeni mkaangalie." Lakini walipofika huko hakuna, ni kama yako mbali. Lakini chanzo kikubwa ni lile korongo kutanuka kuwa kubwa. Lakini wakati awali ilikuwa ni korongo dogo tu ambalo hata mtoto mdogo anapita, lakini sasa hivi limetanuka. Ndipo imepelekea tuiombe serikali kwamba tunaomba msaada, maana sasa hapa tutaacha kwenye makaburi, mwisho wa siku tayari wananchi nao huku pembeni nyumba zao zitaanza kuondoka, maana litatanuka lile korongo. Kwa hiyo tumeona tuzibe ufa kabla ya kujenga ukuta.